Na mtazamaji, eneo la Aramaget liliwafaidi sana wakazi wa kaunti ya West Pokot katika miaka 20, haswa katika shughuli za kuuza na kununua bidhaa.
Eneo hili lilitajwa kuwa mojawapo ya masoko makubwa zaidi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Lakini sasa hadhi hiyo imepotea, mtazamaji, huku majengo eneo hilo yakiashiria hali ya uchochole inayogubika wakazi wengi, kinyume na ilivyokuwa miaka 100 iliyopita.
Na Collins Shitiabayi alizuru mji huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waliokuwa hapa miaka 20 hadi 30 wakifika hapa huenda wakapotea. Eneo hili la Aramaget viungani mwa mji wa Kapenguria liliwavutia wengi waliofika hapa kununua na kuuza vitu. Wenyeji waliipa jina la Aramaget kutokana na soko, katika lugha ya Kiingereza market, na pia jina la mwanzilishi. Lakini sasa hii ndiyo taswira unayoshuhudia hapa.
Aramaget ni trading center ya kwanza kabla ya Makutano. Na hiyo trading center ilikuwa inaendesha na Wahindi. Mmoja alikuwa anaitwa Lukodos, huyo Muhindi mfanyibiashara, huyo Muhindian. Hiyo ndio sababu ya kwanza kusema Aramaget ni trading center ya kwanza.
Kutokana na jina market.
Market. Ya, tuseme market tu, market.
Sasa waliobaki hawako na uwezo sana. Sasa business mingi karudi upande wa Makutano. Ndio unaona Aramaget imerudi nyuma.
Wenyeji wanasema eneo hili lina uwezo wa kukua iwapo serikali itaanzisha miradi muhimu pamoja na kufungua taasisi mbalimbali katika harakati za kusaidia kuhifadhi historia muhimu katika taifa hili.
Najua biashara hapa itainuka kwa vile Polytechnic italeta watu wengi kutoka Kenya, kona zote za Kenya, watoto watakuwa wengi na biashara itainuka.
Hii ndio tauni yetu, unaona barabara chizi imeharibika, na hapa angalia chizi imekaa, na hapa ndio town kubwa ya West Pokot. Hii town kulikuweko na magari ilikuwa inaitwa Subira, ilikuwa inasimama hapa, hapa ilikuwa stage.
Ikumbuka kwamba eneo hili lina historia nyingi, kwani linahifadhi gereza la Kapenguria, na hatua chache kutoka hapa utakutana seli ya mashujaa sita wa uhuru. Hivyo basi ni mojawapo ya maeneo muhimu katika taifa hili. Miaka ya 21 mji huu ulivuma sana kibiashara, lakini sasa umesalia gofu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.